Hatutacheza mechi yoyote against Yanga kwa referees wa hapa nyumbani. Sio kwamba hatuwaheshimu, sio kwamba hatuwatambui, lakini tumechoka. Mwaka jana mnakumbuka yule referee dada yangu ule, jina yake nani? Nkia, nani? Jonisia. Mnakumbuka nilikuja hapa nikaeleza matatizo aliyofanya. Sasa tushachoka. Hawa mareferees waendelee kuchezesha. Tunawaheshimu sana, tunajua kazi yao nzuri wanaoifanya katika mazingira magumu, lakini dabi hii ya Yanga na Simba sasa inabidi ichezeshwe na referees kutoka katika nchi au katika wale marefari bora. CAF wanao marefari wao bora. Simba ipo tayari kutoa sehemu ya mapato yake kwenye mchezo huo kuleta mareferees wazuri. Tunataka fair game, tupo tayari kabisa. Posho wao wanaolipwa kwenye CAF tournament tunaijua, tiketi watu wa airline tunajua, malazi hapa tunajua, tutalipa, lakini sisi tunataka fair game. Hatutaki mbeleko. Mtu anachukua mpira anautia hivi kwenye kwapa, anaweka chini, ana score. Refa anageuka na anasema twende kati. Hatutaki marefa hao, tuko tayari. Al Ahly, Nadi Al Ahly versus Zamalek ya Masri. Referees waondoka nje. Tena wao sio kutoka Afrika, wanaotoa nje ya bara la Afrika. Mara nyingi wanachukua Japan, wanachukua South Korea, wanachukua Thailand. Kuna wakati walimchukua Pierluigi Collina, ilikuwa finali ya FA Cup yao. Collina yuko kwenye fire, on fire. Wakamleta akaja pale na wasaidizi wake. Na tunaleta pair nzima, tulete referee wakati tu. Tunataka pair nzima na assistant referees wake, line 1 na line 2. Huyu wa nyumbani atabaki kushika kibao.